Wazee wanangu tumerudi. Mimi nilichogundua baadhi ya watu wengi pia wanapenda sana uongo, wanapenda kuongopewa, maskini ya Mungu, ila hawapendi ukweli. Ushaona bwana eh? Mimi nawaambia kweli, Promota Semunyo kaniletea mimi majini. Huyo ndugu yenu mtu Fudenge alicheza na mtu mmoja tu Shibangu Kayembe pale shamba la bibi, alipigwa kama begi. Nikamwambia mimi sijui nimuonyeshe ukubwa, maana alikuwa anataka limecha kana nakataa. Nikamwambia nileteni mimi, mimi namfundisha ngumi, nimuonyeshe ngumi. Kacheza mchezo, nimemchezea vizuri yule baba yule, kalizika kabisa. Ushaona? Kwa hiyo bwana, mimi naamini siku zote uongo utaenda, ila japokuwa kweli achelewa, ipo siku watu mtakuja kujua ukweli, ipo siku. Na mimi nawaambia kabisa, mtoto, endelea kuongopea watu, ila siku utakayokubali tena, sio kukubali kwa mdomo, kwa sababu kwa siku palishakubali hujataka kusaini. Ushaona? Lakini sasa siku umekubali, umetia wino nga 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 nga, wewe nakufumua kweli mwanangu, nakwambia kweli. Yaani sikuchekei, sikuonee huruma, nakufumua kweli. Yaani kimbia hivyo hivyo, uende kuongopea watu. Wewe mtu umempiga bega la kulia kashika pua. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Jamani, sio kila mtu akapiga mtu kashinda kwanza mtu pole jamani, angalia na watu. Na ndio maana nilimposti jamaa kabla pamoja kitu. Wewe bwana, mimi nitakwambia bwana Mwakinyo sijui. Wewe ukitaka uwe bora, kwanza kamwombe radhi kakaa kwa Hamisi. Pia ukamwombe radhi mzee wetu Zayumba ule, ukamuombe radhi, ndio utauli katika mfumo na utanyoka. Wajifanya una kunja domo tu kama nyama nyongeza, sijui nini kocha yake mganga sijui. Hakuna hiyo.